Kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi sisi vijana tunashiriki, wakati mwingine tunatumia muda mwingi kusema watu, kusema vitu. Diamond amenunua ndege, Harmonize hana, lakini unaweza kujilinganisha na Harmonize. Maswali madogo madogo hayo. Mbona huyu mkuu wa wilaya mbona hata hana gari hivi na hivi? Yaani vitu vya namna hiyo huwa ni uchawi sasa huo. Vijana mpo hapo vipi?
Mimi nilishawishika kuingia kwenye bidhaa za ngozi kutokana na simu janja. Niliona kiatu kimoja kwenye mtumba nikakipenda, lakini nikajifikiria hiki kiatu kimetengenezwaje mpaka mimi nimekipenda. Nikaingia nikagoogle bidhaa za ngozi, ilinipelekea mimi kuamsha hamasa kuingia kujifunza. Leo hii mimi nina supply viatu, navalisha watu maarufu, lakini pia ubunifu. Kuna buti nimeiandaa kwa ajili ya vijana, inaitwa vijana buti. Hao wengine wote wanaokuja nyuma yangu wanatengeneza na kuweka muhuri, hakuna aliyebuni kile kitu tangu Chama cha Mapinduzi kimeanzishwa. Lakini mimi Dynasty ndio niliyebuni kile kiatu. Wangapi wanakifahamu kile kiatu? Na natamani kile kiatu 2025 ndio kivaliwe na UVCCM nchi nzima. Lakini bado nikaacha alama. Nani aliyekibuni? Ni Dynasty. Tunatakiwa vijana tuwe na ubunifu.
Serikalini sio lazima kila anayesoma aajiriwe. Lazima tuwe creative, lazima tuwe na michango chanya ambayo itatufanya sisi tutengeneze fursa kwa vijana wengine, itatufanya sisi tutengeneze mawazo ambayo vijana wengine wanaweza wakayatumia hayo mawazo ili kuleta mchango chanya kwenye jamii husika. Ni kweli dunia ni kijiji. Kijiji wapi? Kijiji chetu ni Instagram, kijiji chetu ni WhatsApp. Una bidhaa yako, posti. Mtu wa kutoka Uingereza ataona, atakusupport. Mtu wa kutoka Marekani ataona kwamba like Asha anafanya kitu fulani, atakusupport. Mtu wa kutoka Arusha, Morogoro, Zanzibar atakuja pale atasema, nataka hili shati unalolitengeneza wewe nilipate hapa Zanzibar.
Kuwa tajiri, lakini huwezi kuwa tajiri just kwa sababu tu mawazo yako ya kuwa tajiri au nia yako ya kuwa tajiri, kwamba mimi nikiwa tajiri leo nitawasaidia sana maskini, nitawasaidia wanakongo wenzangu. Hiyo peke yake nia yako thabiti ya kukufanya wewe uwe tajiri haikufanyi wewe kuwa tajiri. Kuwa tajiri kuna process. Inatakiwa utoke sasa kwenye mawazo yako ya wewe kuwa tajiri kwenda kufanya vitu vitakavyokupelekea kuwa tajiri. Na ni kitu ambacho kama vijana mara zote tunazokutana inatakiwa tuwe tunakumbushana kila siku, kila siku, kila siku.
Benki ya NMB inatoa mikopo mbalimbali, lakini kwa leo nitagusa mikopo ya aina tatu ili iweze kutusaidia katika kundi letu sisi vijana na wachacharikaji. Tunatoa mikopo ya biashara, lakini mbali na mikopo ya biashara tunatoa mikopo ya kilimo, ambako naamini pia lipo kundi kubwa la vijana ambalo linafanya katika kipande cha kilimo. Tunayo mikopo mingine.